Kuna namna ya kuweza kupambana na magonjwa, yaani mwili kuna namna ya mwili kuweza kupambana na magonjwa. Na tunapozungumzia namna ya mwili kupambana na magonjwa, tunazungumzia kwamba kwenye mwili kuna kitu kinachoitwa antibody. Na watu wengi ambao wanasumbuliwa na magonjwa mara kwa mara kwa sababu ya kinga kushuka za mwili, tunazungumzia antibody za mwili kushuka. Antibody ndio inayofanya kazi kubwa kuweza kupambana na antigen ambazo zinakuwa wavamizi, yaani hizi antigen inakuwa wavamizi kuingia kwenye mwili, na baada ya kushambulia mwili, mwili unasababishiwa matatizo. Yaani maana yake kwamba bakteria ukishaingia au unasemaje, uvamizi ukishaingia kwenye mwili, mwili unaingia kwenye changamoto mbalimbali. Sasa maana yake kwamba huu mwili umekosa kinga. Huu mwili baada ya kuingia wavamizi, maana yake umekosa askari wa kuweza kuulinda huo mwili. Sasa askari ni watu gani? Askari ni vitu gani? Askari ndio hii tunazungumzia, antibody, kwamba ndio kazi kubwa inafanya kazi ya kulinda mwili. Sasa kuna namna ambayo unaweza ukaulinda mwili kwa kutumia vyakula vyetu tunavyoishi navyo. Tukitumia vizuri, kuna uwezekano mkubwa tukaongeza kiwango kikubwa cha askari kwenye mwili. Yaani tuna kiwango kikubwa cha kuongeza antibody kwenye mwili. Inawezekana unasumbuliwa sana na matatizo ya malaria, unasumbuliwa na matatizo ya mwili unauma, unasikia joto, mwili unasema unasikia baridi, mara unasikia kichwa kinauma, mara unasikia hiki, yaani matatizo kwenye mwili wako yanakuwa hayaishi. Hiyo jua wazi kabisa mwili wako umepoteza kinga. Na tukisema umepoteza kinga, maana yake umepoteza antibody. Sasa tunataka tupate mimea mitano ambayo ina uwezo mkubwa wa kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha kinga kwenye mwili. Yaani tunazungumzia hii mimea ya aina tano yenye uwezo mkubwa wa kuongeza kiwango cha kinga, ni kuongeza antibody kwenye mwili. Tunazungumzia kitu gani? Kitu cha kwanza tunazungumzia broccoli. Broccoli ni jamii ya mboga mboga, ina asili ya kijani na inapatikana kwenye masoko yetu na ni maarufu sana kwa nchi za jirani, wanaita sukuma wiki. Broccoli ni sehemu mojawapo ambayo inaongeza kiwango kikubwa kwenye kinga za mwili. Tunatakiwa tupate broccoli, hii ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili tunatakiwa tupate soya. Ya tatu tunatakiwa tupate beetroot, vile viazi vyekundu. Ya nne tunatakiwa tupate uyoga. Ya tano tunatakiwa tupate parachichi. Tunafanyaje? Tunachukua broccoli pamoja na beetroot, hizi zote tunaziblend, tunapata juice. Soya tunaweza hii soya tunaweza tukaisaga tukapata ule unga wake, tumia kijiko kimoja kwenye mchanganyiko. Kwa hiyo baada ya kusaga hivi vitu vitatu, yani maana yake tunachukua broccoli, beetroot pamoja na unga wa soya, tunasaga na hivi vitu vingine vyote ambavyo tumevizungumza pamoja na parachichi, yote tunaisaga kwa pamoja, tunapata juisi mzito. Na baada ya mchanganyiko huu kukamilika, unatakiwa upate glasi moja kila siku asubuhi kabla hujala kitu chochote, au tumia jioni kabla ya kula kitu chochote. Zoezi hili dumu nalo kwa kipindi cha mwezi mzima, maajabu makubwa utayaona. Yaani kueleza kitu kimoja kwamba hii shida ndogo ndogo unazoziona, sio mwili unachoka, mwili unauma, kichwa kinauma, kizunguzungu, si mara hiki, vyote vinaisha. Hii ni sehemu ambayo ya mojawapo ya tiba, tena tiba mujarabu inayotumia mimea yetu ama mboga mboga zetu ama bidhaa zetu za asili. Kama mimi nimeweza kutumia na nikaona hayo maajabu, uone subiri nini? Hebu tumia uone maajabu. Kumbuka mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, na kama una changamoto zozote ambazo unaona zinakusumbua, nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255745900 600. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Bye bye.